Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي من علينا بنعمة الإسلام والإيمان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي قد أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وبين لهم طريق السعادة والشقاوة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Watukufu ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake Allah na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu ndugu zangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tumcheni Allah na kila mmoja wetu afahamu ya kuwa mafanikio yetu ndugu zangu katika maisha mafupi ya dunia na maisha marefu ya akhira, Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka kunako kutekeleza maamrisho yake kupitia mwenendo sahihi wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala atufeshe hali ya kuwa ni wacha Mungu. Ndugu zangu, hutuba yetu ya leo tazungumzia mambo ya kufanya katika masiku 10 ya Dhulhijja. Kama tunavyofahamu ya kwamba leo ni mwezi 29 Dhulqaada, na huenda kesho Mungu akipenda insha Allah tutaingia katika haya masiku 10 ya Dhulhijja. Kama hautoandama leo, basi insha Allah tutakamilisha masiku 30 na Jumapili insha Allah tutakuwa ni mwezi mosi Wa Dhulhijja. Ndugu zangu, masiku haya ndugu zangu ni matukufu mno, lakini pia tukumbuke kwamba mwezi wenyewe ambao wa Dhulhijja ni mwezi mtukufu, lakini hayo masiku 10 yaliyo ndani ya mwezi huo wa Dhulhijja ni matukufu mno. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, afdalu ayami dunya, bora ya masiku ya duniani, ayyamul ashru, ni yale masiku 10 ya Dhulhijja. Lakini pia ndio masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaapia ndani ya suratul Fajr pale aliposema wal fajr, na hapa kwa alfajiri, wa layalin ashir, na kwa masiku 10 ya Dhulhijja. Mashekhe wengi wamefasiri wa layalin ashir, mashekhe wengi wa tafsiri ya Qur'ani wamefasiri kwamba layalin ashir ni yale masiku 10 ya Dhulhijja. Na kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ndugu zangu anakiapia, kitu hiko ndugu zangu ni kitukufu mno. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min ayamin al-amalu salihu ahabbu ila Allah fihinna min hadhihi al-ayyam, hapana katika masiku kutenda matendo mema kunapendeza sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kutenda katika masiku haya 10 ya Dhulhijja. Masahaba radhiallahu anhum wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala aljihadu fi sabilillah? Wao walikuwa wakiona jihadi ni kitu kikubwa, na ni kweli jihadi ni kitu kikubwa ndugu zangu. Mtu anapokwenda jihadi ni mawili, aidha arudi ama afe huko katika vita vya jihadi. Kwa hiyo wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala aljihadu fi sabilillah, hata kupigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume akasema, wala aljihadu fi sabilillah, hata kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuwezi kuwa sawa na mtu ambaye amefanya matendo ya kheri katika masiku haya 10. Mtume akasema, illa rajulu, isipokuwa mtu kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji min dhalika bishay, isipokuwa mtu aliyetoka yeye mwenyewe lakini pia akatoka na mali, akatoa na mali yake, alafu asirudi, yani asirejee na kitu chochote. Maana yake ni kwamba mali yake ikawa haikurejea, lakini na yeye mwenyewe vile vile akafa. Mtu huyu anaweza kuwa angalau matendo yake hayo yakawa sawa na mtu ambaye atakayefanya matendo ya kheri katika masiku 10 haya ya Dhulhijja. Ndugu zangu, nini tufanye katika masiku haya? Jambo la kufanya ndugu zangu ni kila lile jambo ambalo ukilifanya hilo linakupatia thawabu. Haya masiku 10, jambo la kufanya ni kila jambo ambalo ukilifanya jambo hilo linakupatia thawabu, kama vile kufunga. Yule mwenye uwezo wa kufunga basi inajuzu kwake kufunga masiku yote 9, na ile siku ya 9 ndiyo siku ya Arafa, na ndani yake kuna saumu ya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu saumu ya Arafa alisema, husamehewa mtu madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Kwa hiyo mtu anaweza akafunga masiku yote kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 9, akawa amepata fadhila nyingi sana. Lakini pia mtu anaweza akahitimisha Qur'ani kwa masiku haya 10, akasoma Qur'ani kuanzia mwezi mosi mpaka ile siku ya kuchinja, pia atakuwa amefanya kheri kubwa sana. Lakini pia tukithirishe sana kuunga udugu, tukithirishe kuunga udugu na kuiombea nchi yetu amani, lakini pia kuwaombea ndugu zetu ambao nchi zao zimetetereka na neema hii ya amani ni muhimu sana. Lakini pia kuna sunna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam imesuniwa kwetu, sunna ya udhiya. Ni sunna ambayo tunatakiwa tuitekeleze, na ni jambo ambalo limekokotezwa, limehimizwa sana sana sana. Hiya sunnatun muakkada. Udhiya ndugu zangu Ni sunna ambayo imetiliwa mkazo sana. Yundabu liman aradaha, panasuniwa kwa mtu ambaye anakusudia kuitekeleza sunna hiyo, alla yahliku sha'rahu, kuto kunyoa nywele zake, wala yukallima dhufrahu, wala kuto kukata kucha zake, fi ashri dhilhijjati, katika haya masiku 10 ya Dhulhijja, hata yudhahia, mpaka atakapomchinja mnyama wake yule wa kudhahi. Ni sunna kwa mtu ambaye anakusudia kufanya sunna hii ya kuchinja kuto kukata nywele zake, lakini pia kuto kukata kucha zake katika masiku haya ya Dhulhijja mpaka atakapomchinja mnyama wake. Hapo anaruhusiwa akanyoa nywele zake, anaruhusiwa akakata kucha zake. Wayadkhulu waqtuha, na unaingia wakati wake wa kumchinja mnyama yule, idha talaat shamsu, linapochomoza jua, wa madha qadru salati al-eid wal khutbatain, na kikapita kitambo cha kusaliwa Idi pamoja na hutuba mbili. Wa yakhruju bi khuruji ayami tashriq, na unatoka muda wa kuchinja zinapotoka siku tatu, ayamu tashriq. Mwenyewe Sheikh anasema katika kitabu hiki, wa hiya thalathatu ba'da al-eid, ni zile siku tatu zinazofuata baada ya swala ya Idi. Swala ya Idi ile siku inayofuata na nyingine inayofuata na nyingine inayofuata, haya ndio masiku yanaitwa ayamu tashriq. Kwa hivyo mtu anaweza akachinja siku ya mwanzo, na mtu anaweza akachinja siku ya pili, na mtu anaweza akachinja siku ya tatu, na mtu anaweza akachinja siku ya tatu. Ile ni mwisho, kabla baada ya salatul asri muda unakuwa umepita wa kuchinja. Na ni vizuri vile vile mtu akachinja yeye mwenyewe kuifuata ama kufuata taratibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa atakapokuwa hawezi kuchinja, basi yeye atamwakilisha mtu wa kumchinjia, lakini ni vizuri akawepo sehemu ya kuchinja ili apate kunuia katika jambo hilo. Na kuna wepesi ndugu zangu, sheria inasema watujiziku albadanatu an sab'atin, atatosheleza ndugu zangu ngamia kwa watu saba. Yani watu saba wanaweza wakachanga fedha yao kwa pamoja, wakamnunua ngamia wakamchinja, wote watakuwa wamepata faida ya kuchinja. Walbaqaratu an sab'atin, lakini pia anatosheleza vile vile ng'ombe kwa watu saba. Watu saba pia wanaweza wakakusanya fedha yao pamoja wakamnunua ng'ombe wakachinja, na wote wakawa wamepata fadhila hizo, isipokuwa mbuzi yeye hawezi kushirikiana na mtu. Mbuzi ama kondoo huwezi kushirikiana na mtu isipokuwa ni mtu mmoja. Na hili ni jambo la kimadhhab. Maimamu watatu wao wanakubali kwamba ngamia anatosheleza watu saba na ng'ombe anatosheleza watu saba, lakini Imam Malik yeye hakubaliani na jambo hilo. Yeye anaona kwamba haifai watu kushirikiana katika kumnunua ngamia ama kumnunua ng'ombe kwa ajili ya kushirikiana, lakini maimamu watatu wenyewe wanakubaliana kwamba inajuzu watu saba wakashirikiana katika kumnunua ngamia. Na udhuhia, ndugu zangu, inakubalika kwa wale wanyama wa miguu minne, yani akiwemo ng'ombe, ngamia pamoja na mbuzi pamoja na kondoo. Wa aqallu sinnihi fil ibili, na uchache wa huyo ngamia ambayo mtu anatakiwa amchinje katika umri. Si kwamba mtu anaweza akachinja tu mnyama amtakaye, hapana. Ikumbuke kwamba kichinjwa hichi ndugu zangu kilitolewa peponi kuja kumkomboa Nabiiullah Ismail. Kwa hivyo ni lazima yule mnyama ambaye mtu anakusudia kumchinja awe ni mnyama aliyenona, awe ni mnyama ambaye hata ukimtazama basi awe anafanana kuwa ni mnyama, yani ni mnyama mzuri. Kwa hivyo sheria imesema wa aqallu sinnihi fil ibili, na uchache wa miaka yake katika ngamia khamsu sinin, awe ni ngamia mwenye miaka 5. Wa dakhala fi sadisa, awe ameingia katika miaka 6, yani awe ni miaka 5 ama miaka 6. Wenyewe wafugaji wa ngamia ukienda kununua wanafahamu namna gani ngamia huyu ana umri wa kiasi gani. Wa fil baqari wal ma'zi sanatani, Na katika ng'ombe na mbuzi wawe wametimiza miaka miwili, wadakhalati fi thalitha, na wawe wameingia katika mwaka wa tatu. Fi dhani sanatun wadakhala fi thaniya, na kwa kondoo yeye awe ametimiza mwaka mmoja, awe ameingia katika mwaka wa pili. Lakini vile vile ndugu zangu, inatakikana pasiuzwe kitu chochote katika mnyama huyu. Mtu anapomchinja asiuze kitu chochote, asiuze nyama wala asiuze ngozi na wala asiuze kitu chochote isipokuwa nyama ile ataifanya mafungu matatu. Fungu moja atakula yeye mwenyewe, na fungu jingine atawapa ndugu zake wa karibu, na fungu jingine atawapa majirani. Na majirani waliozungumziwa hapo, ndugu zangu, mashekhe wanasema hata asiyekuwa Muislamu anafaa pia kupewa nyama hii. Kuna jirani yako wewe Mkristo, sheria inasema unaweza kumpa nyama hiyo na thawabu unapata. Na ndio utaona Uislamu, ndugu zangu, haukuenezwa kwa upanga. Uislamu ni dini ya amani, bali Uislamu unalingania amani. Bali ukisoma historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wako wengi ndugu zangu walisilimu kuingia katika nuru ya mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwa sababu ya upanga, isipokuwa kwa sababu ya tabia za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni vizuri yule jirani yako Mkristo, wakati umechinja nyama hii ukampa, ili kujenga mahusiano mazuri naye, bila shaka yaweza kufikia wakati na yeye akaja kusilimu. Uislamu ni tabia, ndugu zangu. Ndugu zetu hawa ambao wanafanya kazi ya kwenda kuwapelekea uji wagonjwa hospitalini humu, wanapokwenda kuwapelekea huduma ile, hawambagui mgonjwa wa Kiislamu ama mgonjwa wa Kikristo, wote wanawahudumia sawa sawa. Wanatuletea habari misikitini mwetu kwamba wako watu wengi, wako wagonjwa wengi ndugu zangu wanasilimu kwa sababu ya tabia hiyo, na hiyo tabia ameifunza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kufanya mambo ya kheri. Inshallah, hutuba ya pili tutakusudia kukumbushana baadhi ya mambo pia ya kufanya, lakini pia tutakumbushana kwa nini imekuwa sunna kwetu kuchinja siku ya mwezi 10. Tumuombe Allah tujalie wenye kuyasikia maneno ya kheri na kuyafuata. Wallahu ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Watukufu ndugu zangu, kwa mara nyingine ya pili naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu Katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tuelewe ya kwamba masiku haya kama tulivyosema mwanzo ni masiku matukufu, na kila mmoja wetu asipuuze kufanya kheri, hata kheri hiyo itaonekana ni kwamba ndogo sana, lakini asipuuze kufanya hivyo. Niwakumbushe kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa na kawaida ya kuwauliza masahaba katika kheri miongoni mwa kheri walizozifanya kwa siku. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masahaba akawauliza, man asbaha alyawma minkum saiman, ni nani miongoni mwenu leo ameamka hali ya kuwa amefunga? Qala Abu Bakarin, Abu Bakari akasema, ana ya Rasulullah, mimi nimeamka nimefunga, ewe mjumbe wa Allah. Qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akasema tena, akauliza jambo jingine akasema, man aada minkum maridan, ni nani leo amemtembelea mgonjwa? Qala Abu Bakarin, akajibu Abu Bakari kwa kusema, ana ya Rasulullah, ni mimi nimefanya jambo hilo la kumtembelea mgonjwa, ewe mjumbe wa Allah. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza jambo lingine akasema, man shahida minkum al-yawma janazatan, ni nani miongoni mwenu leo ametembelea jeneza, ameshindikiza jeneza, amehudhuria jeneza? Qala Abu Bakarin, akasema Abu Bakarin, ana ya Rasulullah, mimi nimefanya jambo hilo ewe mjumbe wa Allah. Qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, akauliza tena Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusema, man at'ama al-yawma miskinan, ni nani amemlisha leo maskini? Qala Abu Bakarin, akasema Abu Bakarin, ana ya Rasulullah, mimi nimefanya hilo ewe mjumbe wa Allah. Qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume akasema, man ijtamaa hadhihi al-khisal fi rajulin fi yawmin illa dakhala al-janna, hayakusanyiki kwa mtu mambo haya mambo ambayo alikuwa akiwauliza masahaba kwamba nani ameamka amefunga, nani amemtembelea mgonjwa, nani ameshuhudia jeneza, nani amemlisha maskini, isipokuwa Mtume anasema yakikusanyika mambo haya, illa dakhala aljanna, isipokuwa mtu huyo ndugu zangu ataingia katika pepo ya Allah. Tumuombe Allah atuwezeshe ndugu zangu kufanya kheri katika masiku 10 haya. Ndugu zangu, kwa nini tunatekeleza ibada ya kuchinja? Kisa ni kirefu ndugu zangu, hakitoshi katika muda huu wa hutuba kukielezea chote, lakini kwa ufupi ni kwamba Nabiullahi Ibrahim alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amruzuku mtoto mwema, kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema, Rabbi habli minas salihin, ewe Mwenyezi Mungu nipe mimi mtoto mwema. Fabasharahu Allahu ala lisani almalaki bighulamin halim, Allah subhanahu wa ta'ala akambashiria Nabiullahi Ibrahim kwamba atapata mtoto mwema, kama Allah anavyosema ndani ya Qur'an, wabasharnahu bighulamin halim, tukambashiria Nabiullahi Ibrahim ya kwamba atapata mtoto mwema, mtoto mpole. Falamma balagha ma'ahu sa'ya, alipofikia mtoto huyo ule umri wa kuwa anakwenda na kurudi naye, yani ule umri ambao mtoto unaweza ukamtuma sehemu akakuletea kitu chochote unachomtuma. Raa fil manami qailan yaqulu lahu inna Allaha ya'muruka an tadhbaha waladaka Ismail, alimuona mtu ndani ya ndoto akimwambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisha umchinje mtoto wako Ismail. Wa ru'ya al-anbiya'i wahyu min Allah, na ndoto za mitume ndugu zangu si kama ndoto zetu. Mitume wanapoota wao ndoto zao zinakuwa ni wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Isije ndugu yangu Muislamu siku moja na wewe ukaota eti unamchinja mtoto wako ukataka kutekeleza jambo hilo. Hapana, hiyo itakuwa ni ndoto ya kisheitani. Ndoto zetu sisi ndugu zangu zinaingiliana, ni ndoto za Allah, lakini kuna ndoto za kisheitani. Ndoto za manabii wao ni ndoto za wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Raa dhalika fi thalath layalin, Nabiullah Ibrahim aliona ndoto hiyo ikimrejea masiku matatu. Faarafa min dhalika annaha min Allah ta'ala, akajua Nabiullah Ibrahim ya kwamba ndoto hiyo Ni ndoto ambayo inatokana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Famtathala amra rabbih, akaitekeleza ile amri ya Mola wake. Wa azama ala nahri waladihi, akaazimia sasa kumchinja mwanawe ambaye ni Ismail, kama vile Qur'ani inavyoeleza, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka, ewe mwanangu mimi nimeona ndotoni ya kwamba ninakuchinja. Imtithalan li amri llahi ta'ala, kule kukuchinja ni kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa vile mtoto naye alikuwa mwema, akamwambia baba yake fanzur, akamwambia baba yake ya bunayya, akamwambia baba yake fanzur madha tara. Maneno haya anasema Nabiullah Ibrahim kumwambia mtoto wake, anaonaje? Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Akamwambia, ewe baba yangu, tekeleza lile ambalo unaloamrishwa na utanikuta mimi Mungu akipenda ni katika wenye kufanya subra. Fastaslama li amri llahi ta'ala wa azama ala tanfidhihi. Wote ndugu zangu, baba pamoja na mtoto wakajisalimisha kwa Allah, kwenye amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wakaazimia kutaka kuitekeleza ile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisa ni kirefu, lakini alipokuwa anakusudia sasa kutekeleza amri hiyo, ndugu zangu, kumchinja mtoto yule, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambadilishia jambo hilo, ndugu zangu, akamletea kondoo kutoka peponi. Kondoo yule alikuja nayo Jibril alayhi salam, na badili yake akakombolewa Nabiullah Ismail kwa kuchinjwa kondoo huyo. Kwa jambo hilo, ndugu zangu, ikawa ni sunna kwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuitekeleza sunna hiyo. Ndugu zangu, tuitekelezeni sunna hiyo, na kuitekeleza sunna hiyo ndiyo kumtii Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume alikuwa na masahaba, akawaambia jambo ambalo liliwastaajabisha sana masahaba. Aliwaambia, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umati wangu wote utaingia peponi, illa man aba, isipokuwa atakayekataa. Kila pakasemwa, pakaulizwa, masahaba wakauliza, waman yaaba ya Rasulullah, ni nani atakayekataa kuingia peponi ewe mjumbe wa Allah? Qala nabii sallallahu alayhi wasallam, bwana mtume akasema, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ataingia peponi. Tumuombe Allah tujalie miongoni mwa sisi. Wa man asani faqad aba, na atakayeniasi mimi basi huyo amekataa mwenyewe kuingia peponi. Vile kutekeleza sunna hii ya kuchinja na uwezo unao wewe, utakuwa unamtii Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bila shaka utapata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini uwezo ukawa nao na ukaacha kutekeleza sunna hii kwa makusudi, huna dharura iliyokufanya kuto kuifanya sunna hii, utakuwa wewe umekosa kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, na utakuwa wewe umefanya makosa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ambaye anao uwezo wa kuchinja alafu asichinje, basi asiukaribie musalla wetu. Haya ni maneno ya makemeo, ndugu zangu, haya ni maneno ya makemeo makubwa, kwa maana utakapokuwa uwezo unao wa kuchinja alafu ukaacha wewe kuitekeleza sunna hii, bila shaka utakuwa hukumtii Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuitekeleze sunna hii, lakini pia tuendelee kufanya mambo ya kheri, tukithirishe sana kutoa sadaka, ndugu zangu, katika masiku haya, tukithirishe sana kuiombea nchi yetu amani, kwa sababu amani, ndugu zangu, ndio neema kubwa sana. Uwepo wetu hapa, ndugu zangu, katika msikiti huu na misikiti mingine watu wanaswali, walillahi alhamdu, ni kwa sababu ya neema ya amani. Kwa hiyo tuendelee, tumie fursa hii ya masiku haya 10 kumuomba sana Allah aidumishe amani ya nchi yetu, lakini tuwaombee ndugu zetu Palestina na maeneo mengine ambao wanadhulumiwa, tuwaombee pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarejeshee amani, awape nguvu. Lakini pia tuziombee familia zetu. Wengi tunaswali ndugu zangu, lakini wengi wetu wake zetu hawaswali, wake wetu hawajihifadhi, watoto wetu hawasikii, watoto wetu hawaelewi masomo shuleni. Tutumie fursa hii ndugu zangu ya masiku haya 10 kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kubwa ndugu zangu, tusiache kuleta istighfar. Istighfar ni kitu muhimu sana, na ndio tunasema kila siku istighfar Ni kitu ambacho kinamfanya mtu awe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapokuwa amekusamehe, basi kila kitu ambacho wewe unakihitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi. Kwa hivyo tukithirishe kufanya istighfar, kumwomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala apate kutusamehe makosa yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuyafanya mambo ya kheri katika masiku haya 10 ya Dhulhijja. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة الكرام أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا كبيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل.